Baby mama ni mtu mwenye mlizaa na yeye na bado hajaolewa. Wacheni niwaambie, wacheni ufala. Kama mtu mlizaa na yeye na ameolewa, unastukia watu wengine wameolewa, mtu amelipiwa dowry, amefanya harusi ya kanisa na bado ana insist wa meet na baby daddy wake. Hiyo ni usherati mnaeneza, wacheni kuwa hypocrites. Kamati ya roho chafu, unaona yule mwanaume mwenye ameoa huyo baby mama wako na amemlipia mpaka dowry. Ujue sisi ni Waafrika, yule mtu ameoa mamako kulingana na African culture, mwenye amelipia mamako dowry, huyo ndio babako. Sasa ujinga ingine, wanaume saa hii wamekaliwa sana. Ati umeoa mtu mpaka umempelekea dowry na bado anaenda kumeet na baby daddy. It's like wewe hauko capable kuwa baba ya huyo mtoto. Ujinga ingine niliona hata watu wameokoka wanafanya, hata mnafanya shetani ashangae. Kama wewe ni mwanaume na umeoa mtu mwenye ako na mtoto na bado ana meet na baby daddy wake, imagine wewe umefail. Nikiwaambia ukweli mnakasirika, fanyeni research. Naonanga watu wako na maturity zingine za ufala. Wewe una trust watu wenye walipiga mechi na confidence, hawakutumia protection, wako na history pamoja. Ati weekend bibi yangu alienda kuona baby daddy wake. Hiyo ni usherati mko nayo. Wacha ni kuwa hypocrites. Eh? Kamati ya roho chafu, mtu kama amelipiwa dowry au watoto wanastahili kupea huyo mwanaume mwenye amelipia mzazi wao dowry. Nikiambia watu hivyo wanaonanga na exaggerate. We mwanaume, kama unajua umeoa mwanamke ako na mtoto na bado ana meet na huyo baby daddy, ujue lazima watapiga mechi. Kamati ya roho chafu, ati wako na maturity zingine za ufala. Watu walipiga mechi na confidence kitambo, sasa ndio unawatrust ati wanaenda kuspend weekend pamoja na mtoto. Nani alikuja na hii nonsense? Mtu asikuite deadbeat dad. Kwanza unaona kulingana na Kikuyu culture, sijui wengine ni aje wanaonanga. Kulingana na Kikuyu cultures, yule mwanaume mwenye ameoa mamako amemlipia dowry, huyo ndio utapelekea dowry. Kabila zingine sijui, but hiyo najua ni ukweli. I think kwa almost every tribe, yule mwanaume mwenye amelipia mamako dowry, haya, huyo ndio unapelekeanga. So unaona, unaonanga wanaume wengi wanashindanga wakiitwa deadbeat. Na unajua huyu mwanaume amefanya hesabu akaona, huyu mwanamke ashaolewa place ingine, au watoto hata uwafanye nini, dowry watapelekea huyo mzee. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Unajudge watu, wacheni usharati duni na kujifanya hypocrites. Ati mtoto lazima abond na mamake, kwani huyo mwenye amekuoa ni jini? Mm? Na wanaume muache kutolerate nonsense zingine. Eh? Ati umeoa mtu na mtoto na bado huyo mtoto si wako. Eh, bado huyo mtoto anaenda kwa He, he. Tangu lini wanaume mnakaliwa sana? Eh? Mtu mwenye umelipia dowry bado ana meet na ex. Hiyo si ni usharati duni? Au watu lazima watakumbuka venye walikuwa wanafanya kitambo. Najua kila watu wanakuanga na ile siku ilikuwa lazima wakumbuke. Najua kuna kale kasiku mechi ilishika, lazima wakumbuke wakipatana. Na ndio unastukia marriages mingi haziwork juu ya hiyo nonsense ya kujifanya mko na maturity. Kama uko na mwanamke ulimuoa na mtoto na bado wanaongea na huyo baba ya huyo mtoto, ushafail. Ushafail. Kamati ya roho chafu, wewe wacha kutujudge. Ah, hiyo kujifanya victim for nothing ndio imefanya boma mingi zimeisha. Mwanamke bado anaenda, unastukia mwanamke ameolewa bado hajawahi move on. Unajua kwanza ukioa mtu ako na mtoto na bado wana meet na ex, wanafikanga place wanaanza kukusengenya, ako aje. Kwanza unajua inafika place mumezoeana. Unajua the more mnakaa na mtu, the more unaona weakness zake, so wanaanza kukucompare na your ex. Kama bibi yako bado ana meet na ex, my dear friend, unajua watu wanapiganga mechi na confidence hiyo, maturity za ufala kimeramba wengi. Fanyeni research muone. Na ukiambia watu wanajifanyanga ati venye wako na maturity, ati na saa hii mambo ilichange. Ilichange wapi? Watu wanapiganga mechi ni venye watu wanajifanya hypocrite. Hata mtu akuwe anaomba watu wanaanguka, akipatana na ex kuna hizo memories, lazima watapiga mechi. Lakini trust zenye mko nazo za ufala, ukioa mtu wewe ndiye baba yao watoto, na imagine wakiwa wakubwa, sababu umelipa dowry, ni wewe wataletea dowry. So hii mambo ya ati mtoto lazima ajue babake biological, baby daddy anastahili kulipia huyo mtoto school fees kama hujaolewa. Once umeolewa, hiyo mzigo ni ya mwenye mnapiga na yeye mechi. Kamati ya roho chafu. Saa hii wanaume wanakaliwa sana. Kwanza kama usikii mwanaume mwenye bibi yake bado ana meet na ex hawezi niongelesha. Kwanza hata ukiwa brother naweza kudisown, nitaona uko na umama. Mwanamke bado wanaenda kumeet na ex. Ngoja usikie kamati ya roho chafu, hutaki watoto wetu wasomeshe. Kwani mwanaume mwenye amekuoa yuko capable kutake care huyo mtoto care?
Kwanza unajua kama umeoa mwanamke mwenye ako na mtoto na bado baba ya huyo mtoto ndiye anamsomesha, usikie wewe unabebwa ufala, wanajua wewe ni fala na wewe ni fala,